Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu yangu mpendwa, popote ulipo duniani, endelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini International, popote pale ulipo. Ndugu zangu, watu wengi sana wamekuwa wakinijia inbox na kila mmoja amekuwa akitaka kujua siri ya mafanikio katika maisha yake, au tunaweza tukasema siri ya utajiri, kwamba mtu anakwambia mimi nataka kuwa tajiri kama fulani, au mimi nataka kupata pesa kama fulani, au mimi nataka maisha yangu yawe mazuri zaidi. Ndugu yangu, kwanza kabisa maisha ni mambo makubwa matatu ama manne. Kwanza, maisha ni nia, malengo pamoja na mipango. Vitu vitatu: nia, malengo pamoja na mipango. Kila mmoja ana malengo yake na kila mmoja ana mipango yake baada ya malengo kutimia, na kila mmoja ana nia yake baada ya malengo, mipango, nia. Hivi vyote vinavyotimia, kila mmoja anakuwa na makusudio yake kwamba akipata pesa atafanya kitu fulani na atafanya kitu fulani. Kawaida ya mwanadamu anapokuwa hana pesa anakuwa na mipango mingi sana. Kawaida ya mwanadamu anapokuwa hana pesa anakuwa na mipango mingi sana. Yupo ambaye anafikiria kupata pesa kwa kukaba, kwa kuua, kwa kudhulumu, kwa kutapeli, na yuko ambaye anafikiria kupata pesa kwa biashara, kilimo, madini, biashara yoyote ile ambayo anaikusudia kuifanya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa njia nyepesi sana kupitia mafundisho matukufu na sahihi kabisa kupitia kwa manabii wake, rusula mubashirina wa mundhirina, manabii wenye kutoa habari njema na wenye kuonya. Manabii wenye kutoa habari njema na wenye kuonya, hawa Mwenyezi Mungu aliwaleta, na aliwaleta katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amezikusudia. Mwenyezi Mungu ana malengo yake na amewaleta manabii kama vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameletwa kusudio lake bashiran wa nadhira wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Mtume Muhammad kipindi chake kulikuwa na maswahaba ambao walikuwa ni maskini, ambao walikuwa na njaa, hawajiwezi. Kipato chao kilikuwa ni kidogo kiasi cha kwamba hata ule uwezo wa kutoa zaka, ilikuwa mtu akipeleka zaka kwa mtume anapeleka kondoo au anapeleka mbuzi ambaye aliyekuwa amegonda sana. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwombea katika swahaba wake mmoja ili aweze kupata kondoo na aweze kupata mali wa kutosha, aweze kuja kutoa sadaka, aweze kuja kutoa zaka. Mwenyezi Mungu akamjalia yule swahaba akapata uwezo. Alipopata uwezo, wanyama wake wakawa wanazaliana, wanakuwa wakubwa wa kutosha, ni wenye kunenepa. Lakini yule swahaba kipindi cha kutoa zaka akaja na yeye akawa ni mwenye kujisahau kwamba sasa unatakiwa utoe zaka, akaleta zaka iliyokuwa imegonda kabisa, bimaana ya mnyama. Maana yake tunajifundisha nini? Tunajifundisha Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba uduuni wa astajibu lakum, niombeni nami nitakujibuni. Unapomuomba Mwenyezi Mungu akatufundisha kwamba kumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila. Ametufundisha kwamba ni jinsi gani ya kuamka usiku na kumuomba na kumlilia walau kwa udogo au kwa wingi. Kumil laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi wala tilil qur'ana tartila, kwamba uamke usiku lakini pia uendelee kuisoma Qur'ani kwa tartila.
Tumefundishwa namna unapotaka siri ya kuwa tajiri, siri ya kuwa tajiri na siri ya kupata mafanikio katika maisha yako. Hii ni part 1. Amka majira kama ya saa 9:30, saa 8 kuelekea na nusu, saa 9:30. Amka, chukua udhu. Ukishachukua udhu vizuri kabisa, basi unaweza ukafungua katika Qur'an ukasoma sura mbili mojawapo, au ukasoma sura tatu mojawapo, ukasoma surati Yasin. Na kila unapofika katika Mubin, mwambie Mwenyezi Mungu unalo lihitajia. Baada billahi minash shaitani rajim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa akhshaynahum fahum la yubsirun wa sawa'un 'alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun innama tundhiru man ittaba'a dhikra wa ghashiya ar-rahmani bil ghaibi fabashiru maghfiratin wa ajrin ila akhir al-aya. Ukifika pale katika Mubin, unasimama unamwambia Mwenyezi Mungu shida yako, alafu unasema bismillahi, unaendelea tena na kuisoma surati Yasin katika kipengele kingine. Ukimaliza surati Yasini unaswali rakaa mbili, rakaa za haja, rakaatul haja, nawaitu sunnatil haja, nanuia sunna ya haja maalumu kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu riziki ya halali, ili Mwenyezi Mungu akufungulie na upate utajiri utakaokidhi mahitaji ya maisha yako. Utajiri sio lazima uwe bilionea. Utajiri ni kuhitaji kitu ukakipata kwa wakati, kukihitajia kitu ukakipata kwa wakati. Ukishamaliza kuswali surati Yasini, unaswali rakaa mbili sunnatil haja kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu riziki ya haraka kutoka kaskazini, mashariki na magharibi na kusini. Then baada ya hapo unasoma surati Kahfi. Ni ndefu kwa wenye uwezo wa kuisoma, na kama una uwezo wa kuisoma surati Kahfi unasoma inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, suratul Fatha na kuendelea. Then kama Mwenyezi Mungu atakujalia, siri kubwa kabisa ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya unaanza katika istighfari. Kabla ya kuanza kuamka usiku kuswali rakaa mbili, unasoma istighfari, astaghfirullahi wa atubu ilayhi, astaghfirullahi wa atubu ilayhi, nastaghfirullaha wa atubu ilayhi min kulli dhambi. Unafanya istighfari. Alafu theni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ikiwa Mwenyezi Mungu na manabii wake na malaika wake, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehma na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe una uwezo katika nyakati za usiku zote zile ambazo utakuwa unaamka, fanya kwa muda wa siku 7 mfululizo, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 3999. Mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 3999. Mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 3999. Ukimaliza utasema la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Then unaswali rakaa mbili, rakaa za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza uradi maalumu kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu riziki. Hakika ya Mwenyezi Mungu, kama ni biashara yako ataifungua na kiwango kitapanda. Kama ni kazi, Mwenyezi Mungu atakufungulia na cheo kitapanda. Na kama unafanya shughuli yoyote, kipato chako ni kidogo, wateja ni wadogo, Mwenyezi Mungu kwa huruma na upendo kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakufungulia katika kila lile ambalo Unalolihitajia katika maisha yako litakuwa ni lenye kufunguka. Lakini ukafanya hizi nyiradi la haula wala quwata illa billah, utaisema mara 1339. La haula wala quwata illa billah mara 1339. Basi sema hivyo, alafu utaona Mwenyezi Mungu atakavyokufungulia. Kisha utasema ya Razaku, ya Razaku, ya Razaku, utaisoma mara 900. Ya Fatahu utaisema mara 900. Ya Rahman, Arrahman, ya Rahman, ya Rahmani utaisoma mara 1339. Ya Rahim utaisema mara 1339. Sema haya maneno na dhikri hizi. Ala bidhikri llahi tatmainna alqulubi. Sema haya maneno na dhikri hizi, ikiwa inatoka katika takwa na yakini na imani, utaona Mwenyezi Mungu jinsi anavyokufungulia katika maisha yako. Na kama wewe utakuwa ni Mkristo au hujui kusoma na si Muislamu, basi watafute watu wa kusomee, watafute watu wa kukalie itikafu ya siku 7. Itikafu ya siku 7, watie nia ya kukaa siku 7. Hakikisha na unakula vyakula visivyokuwa na roho, yani usile samaki, usile ng'ombe, usile chakula chenye roho ambacho chakula hicho ili kipikwe ni lazima kichinjwe. Usile chakula hicho unapokuwa katika nyiradi hizi za siku 7 za kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakula vyakula vingine vyovyote ambavyo havijachinjwa, yani havina roho. Basi wewe kama ulikuwa na kiwango kizuri cha pesa, kitapanda kwa asilimia kubwa, na utajiri utakujia, na utaona ndoto zenye matumaini. Ndoto zenye matumaini ni zipi ambazo zinakupa ishara kwamba wewe sasa unaelekea katika utajiri? Ni kuota unavuna mazao, kuota unavuna mazao, ni kuota unachimba dhahabu, ni kuota unanyeshewa mvua. Haya ni mafanikio: kuvuna mazao, kunyeshewa mvua, lakini pia kuvuna hata ikiwezekana kitu kwamba labda unachimba au umeenda katika jamii ya watu alafu ukawa ni mtu mwenye kufurahikiwa, mwenye kupendwa, mahabbatan, mahaba ya watu baina nasi.